Nyembe kanyelia yake. Keja ulaga ubina kinyembe kanya sejo boko tukumanyina ubina unjisi ukumanyika nyembe kanya mwanjenya be. Ikupina mjini yao. Ekia kijali kiye nyembe kanye mwanjenya.
Karibu.
Sawa.
Asante mzee.
Karibu.
Asante.
Unaona?
Shikamoo mzee.
Karibu.
Asante.
Ndaka uoni?
Ngoni.
Nashukuru mzee.
Mwana. Karibu.
Asante.
Asante.
Karibu.
Mzee, nimekuja na mgeni wako, nimeonana naye hapo.
Mgeni wangu.
Mgeni wako amesema bwana akanionyesha kwa mzee Mwasiego. Nikasema mimi napafahamu ndo hivyo nimekuja kumleta bwana. Bwana huyu ndo mzee Mwasiego mwenyewe. Ndo huyu bwana. Mzee wetu.
Asante. Nashukuru.
Ndio.
Karibu.
Mzigo wake. Basi mzee, mimi niende kwenye mizunguko zunguko yangu huko, si unajua tena hivyo.
Ah.
Mimi nataka nirudi hivi maana nimeacha kuna kakazi nimeacha hapo. Basi mimi niende hivyo mzee wangu.
Ah. Wewe nenda.
Frank yupo?
Frenki.
Frank.
Frenki yupo.
Basi utamsalimia, mimi niende bana.
Ah, sawa, tamsalimia.
Mimi niende mzee wangu.
Tamsalimia.
Mkae salama.
Ah, naomba uondoke.
Bwana huyu ndo mzee Mwakasege.
Nashukuru kijana.
Mimi naenda bwana.
Ah, naomba uondoke.
Asante.
Ukae salama.
Haya.
Sawa.
Mzee. Habari za hapa lakini.
Ah, njema kabisa kijana.
Naona uko unahangaika na miti, sije miti.
Ah, na nilikuwa nakagua kagua niangalie jinsi gani ilivyokaa kaa, lakini naona kama mingine imekaa vibaya.
Kwa je nini?
Hii bwana kwa ajili ya majengo.
Sasa hili kwenye mzee.
Majengo.
Kwenye jembe hili. Aisee.
Ndio nilikuwa nakagua kagua hapa, naona kama uko vibaya sana huu mpira. Hauwezi kununulia kibiashara.
Sawa sawa. Kwa mnauzaga?
Tunauzaga kuanzia 1000 na kuendelea. Ukiwa mzuri mzuri sana 2500.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante mzee.
Za huko tokako.
Aisee, ni salama kabisa kabisa kabisa. Yaani salama kabisa.
Nzuri.
Labda nyie hofu kwenu huku.
Ah, kama ulivyoona sisi ndo kama unavyoona tu bado tunahangaika hangaika tunahangaikia mtini. Tumbo baba tumbo.
Hapo ni kweli maana unasema
Mambo umenye kanga mambo gani kijiji. Pa Rwanda, pa Rwanda. Pa Rwanda. Nda.
sawa mzee.
Karibu.
Sasa mzee, tusifike mbali sana, ni swala ambalo tuliongeaga kuhusu kijana.
Swala Nibyo kangumenye ukangale bwopo nibyo baba.
Kuhusu kijana yule wa ambao nilisema mzee ni nahitaji kijana wa kazi.
Ah, yoko twayo ya musi. Okajo yo.
Eh?
Yoko twayo ya musi. Eh?
Ambao tuliongea kwenye simu kipindi kile kwamba mzee anahitaji mfanyakazi.
Ah, imburukuto ya wakani. Tulikuwa tunaongea watu kwenye simu. Ah, masikio baba, masikio.
Aha.
Univumiliaje masikio? Muda mwingi anachanganya kiruga univumiliaje.
Sawa mzee, lakini mimi nimeshakuelewa. Ndio hivyo ambao nilikuwa nazungumzia kuhusu kijana yule aje nisaidie kazi mjini.
Ah, Frenki. Ah, mzukuru wangu huyu. Ah, alipo. Mkole.
Aha.
Nimuite kwanza.
Aya, sawa mzee.
Frenki.
Naam babu. Ngwisa.
Wisa. Yoyu kwisa leo.
Aha. Na nikuja kwa muda huu.
Eh, yoyu kwisa salisi.
Aya mzee.
Oh no. Ah, Zengo.
Ah, ndugu yangu.
Ah, naona ulikuwa unatoka hivi.
Hey.
Hivi ndio nilikuwa nakufuata hivi, twende kijiweni rafiki yangu.
Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Bila shaka tunaweza kuongozana.
Ah, sawa. Na twende.
Sawa.
Sawa.
Niambie jamaa.
Ah, fresh. Lakini Zengo, kuna kitu nawazaga sana kichwani kwangu.
Kitu gani ndugu yangu?
Mimi natamani sana kwenda mjini.
Ha, kweli?
Eh, kweli. Kwani mimi kwenda mjini kuna shida yoyote?
Hapana. Hakuna shida yoyote. Isipokuwa najiuliza utafikia kwa nani?
Ni kweli rafiki yangu Zengo, lakini basi tu.
Okay. Twenzetu wahi tu kijiweni mwanangu.
Twende.
Unajua nini mwanangu?
Eh, ndio.
Yaani saizi hivi sawa?
Ndio.
Nimelima viazi kama eka 3 hivi.
Ndio.
Nafikiria niende nikafungue mradi Dar es Salaam. Hivi itakuwa ni sawa kweli kama nikipata kama kwenye milioni hata kama 10 hivi.
Ah, kama viazi vitakulipa kufikia hiyo hela. Ah, da unaishi milioni 10. Da unaishi yani.
Yes mwanangu, nimependa sana maisha ya kule maana chekigi sana movie, naona watu wa kule wana hit sana.
Ah, sasa usianze kutamani vya kwenye movie rafiki yangu. Umeona, tafuta hela.
Hujajua da kuna uzuri gani?
Sawa.
Unajua watoto wazuri wako kule?
Ah, sasa unajua kwenye maisha bwana, takiwa tu serious kutafuta hela.
Ni sawa.
Watoto wazuri hawapo, yaani utawapata ukiwa na hela.
Mimi huko, mimi naenda kufuata pesa. Umeona?
Ah, pesa unaziacha,
lakini kama nikija kupata fursa.
Ndio.
Acha tu.
Sawa, maana mwenyewe si natakiwa niende huko.
Okay.
Lakini mimi naenda kwa mipango maalum.
Ila bado leo nitakubonda sana kwenye bao.
Ah, hilo wewe huwezi. Leo nimejipanga vilivyo yani.
Ngoja tufike maana tushakaribia saa hizi.
Sawa, hamna shida.
Yes.
Sawa sawa.
Haya jamangu.
Ah, poa poa, hamna noma.
Nakukadiria leo.
Ah, wewe acha.
Au sio?
Mimi leo nakupiga.
Sawa jamaa.
Sawa sawa.
Okay.
Sawa.
Umeona wana
Alede. Nanje inze manga ifmanga chaka nyewa kuje chiweza je. Kokali madamu amengi nyengeje kali muno inze. Yakumala wanu wengi nyewa.
Asha, karibu upumzike.
Be. Asante, mimi ninaenda nyumbani, nitakuja baadaye.
Wewe nayo kwani hujachoka?
Nimechoka ndo maana nenda nyumbani nikapumzike.
Sawa, baadaye basi.
Haya, sawa, baadaye.
Nanje inze manga ifmanga chaka nyewa kuje chiweza je. Kokali madamu amengi nyengeje kali muno inze. Yakumala wanu wengi nyewa malika nyemla jembe kanyelia yake.
Naam babu.
Eh, mwisukuru wangu.
Naam.
Huyu yoyo mundu yona kuuli kuti akwisa akwekubuke nagwe munjini kuhamba nagwe imbombo. Yoyu hapa huyu.
Babu.
Na.
Mbona mimi nimeshapata kazi sehemu nyingine?
Sabule ule kangi Frenki wona kuuli kuti mundu akwisa.
Babu, kuna mzee alikuja alinipatia kiasi kidogo cha pesa kwamba nikamsimamie mashamba.
Leke tukamburapo kuti umundi isile pakuti Ngamwimira mashamba ambele ni hela ketu kambura hapo wone na atale papa kubura fiukisa hapa kumbura.
Babu, naomba unisamehe kwa hilo. Kiasi cha pesa chenyewe ndio hiki hapa. Hiki.
Kurumiana kwa penda. Kurumiana ubu na roli. Ndaka msukuru wangu. Mapo tumpirikisu mwene leo. Tumpirikisu mwene mwi kuyobera nkamu wangu. Samani nkamu wangu. Ndile mburukutu. Mburukutu. Huyu ndo Furenki ongea naye.
Frank, ni kwamba kazi ambayo ilikuwepo kule mjini sio kazi ngumu sana.
Naam kaka.
Ni kazi tu ya kukaa dukani na kuuza vitu pale. Kulikuwepo na nguo na viatu viko mle. Kwa sio kwamba labda hofu kwamba labda kutakuwa na kazi ngumu, labda kunyanyasa, hamna. Ni kazi rahisi tu.
Ni kweli kaka. Lakini mimi nimeshapata kazi, nimeshalizika kufanya kazi huku kijijini kwetu.
Basi siwezi kulazimisha sana kwa sababu pengine taarifa ilichelewa kukufikia, aidha pengine ndo sababu hizo.
Kweli. Basi sawa.
Haya Frank.
Babu, pone leke ngamalisi mbombo hiyo napangai mbao kula.
Mwisukuru wangu ponga hapa butali roli.
Haya baba.
Ruru ito ponga hapa butali. Usungule to muno muno.
Akunyaka.
Haya mwisukuru wangu nkuamini.
Haya baba.
Uwevoka.
Leo mwanangu. Haupoi leo, nakupiga hatari leo.
Wewe umezoea kunifunga leo, natakiwa nikufunge.
Apigwe huyo.
Hamna lolote.
Leo nakufunga.
Hizo ni story, hizo ni story tu mwanangu leo.
Story, ila usio naiba hapo. Kiiba hapo mimi navuruga bao.
Nyanyasho. Hamna kitu hapa.
Maana wewe magoli yako ya kuibia tu, hamna goli una.
Hamna mchezaji hapa.
Yaani nyewe wawili mkikutana kwenye mchezo nyewe, makelele mengi.
Anifungi.
Unajua nilimwambia toka nyumbani.
Huyu anaiba. Anamvuta mzee, namvuta huyu, namvuta.
Eti amekuja kunifuata.
Anajaa.
Eti amekuja kunifuata.
Anajaa.
Ana nini huyu?
Anajaa huyu.
Hamna, leo huna lolote.
Hapo utoke. Sawa. Unifungi hapa leo.
Unajua ni jamangu amenifuata nyumbani. Leo na mtu akichapa hatari huyu.
Ametisha sana.
Subiri uone.
Hamna kitu, anakuna kichwa. Yaani
Nafikiria mahesabu yani ya mbali sana.
hamna kitu hapa.
Cheza hapa.
Uka. Nema mpito upande wa kule.
Cheza bao. Mbona kuona nani nani?
Oh, nakuja sasa hivi jamangu, sawa? Nakuja sasa hivi.
Unakimbia?
Ah, hapana, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, game inaendelea.
Aya, ulibaki nani ni hapo? Angalia sasa.
Ah, hamna kitu.
Mzee,
Kinga mukinga nyafu. Umupirike lero umwene mwi kuyobera.
inadi nimechoka.
Ukatere baba ndaka.
Lakini mzee, nikuombe basi niwepo hapo kama siku mbili tatu hivi.
Na. Lililyo lyeni toro ungapasiaka. Yani ungapasiana fimu. Ungapasiana fimu la. Umuda wosa uwe wiseto papa lino mbwenu ikyumba kilipo kyo timugone no Furenki. Timugone no Furenki kiwa masiku ako kutagira timugone no Furenki. Ponga pasi. Olunga kabira kusunguri. Ndio howakerero likinya kyusa kan Kiswahili kan kyo kungoma kwa mikienga baba umenye kangi. Ehe mwapo umvumilia itoro. Sasa nimekumbuka. Sasa huko unako kwenda kwa siku hizo ulizozitaja, ila naomba uwe unawahi kurudi hapa nyumbani, maana huku kuna matatizo matatizo ya hapa na pale, vibaka umenye kangi.
Mzee, hadi huku vibaka wapo?
Balipo ngakyata imira. Balipo.
Hivi huyu kijana ambaye amenileta hapa yuko sawa yule?
Aliko.
Huyu kijana ambaye nipokea begi yule ambaye amenifikisha hapa.
Inangike.
Ehe, huyo huyo.
Itaarifa sia mundu yu na roli witu roli ali mumiesi. Ali mumiesi.
Aliko maji kwenye maji?
Ali yuko kwenye siku siku, kwenye miezi miezi, yani kwenye miezi miezi anabadilika badilikaga. Kwenye miezi miezi anabadilika badilikaga, mara awe vizuri, mara awe vibaya. Kwa sisi ndo tulivyomzoea hivyo hivyo. Mgema ulanzi yule.
Kwa hiyo hawezi kunizuru.
Yule ana tatizo lolote yule mgema ulanzi yule hawezi kukuzuru ana lolote.
Basi nashukuru mzee.
Haya.
Basi begi ndo hili hapa ambalo nimekuja nalo.
Aha.
Ama punga pasi akingamo mundu.
Si.
Karibu nda, karibu karibu karibu.
Asante. Basi mzee, nifika hapo juu hapo.
Enda.
Hapo kijiweni hapo.
Pamwanya. Aha.
Nifike hapo.
Nda.
Nikaongea ongea kidogo, afu nakuja tena.
Ah, punga kabila loli pakuja samungu uli.
Haya mzee. Wewe hautapandisha hivi?
Usichelewe kuja. Ah, kangu na pondi ni mbobu kibya ni miaka yose indikira hapa ya kuburundi abantu kutibisa bule.
Ah, sasa mzee usinani sana. Tunapotoka mjini huko.
Ndumiana uli kanunu kingamo. Ndaga fiyo.
Hii hapa nahisi itakutosha ukija hapo juu.
Ndaga ba. Nda.
Mzee.
Ndaga. Ndaga.
Kidogo. Sasa mzee. Ngoja nifika hapo juu basi niongee ongea kidogo, afu tarudi tena.
Kukaira kangi ndaga baba hiyo.
Haya mzee, basi baadaye kidogo.
Ukiala kutula baba di ungapasi hapa papo myako hapa baba.
Haya mzee.
Ndaga.
Haya.
Na he kingama bantu aba bawitu. Mwise mara nyingi bebantu sayo umwe umwe mwe. Mukaira mkuja kuli.
Yule pale.
Mawazo, unamuona Neema?
Ndio nimemuona.
Neema ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini.
Ah, ni kweli. Na hekima balaa. Ingesingekuwa Juma ni rafiki yangu ningemfuata Neema nimueleze ukweli.
Hata unamuelewa?
Ndio, tena sana tu.
Ndugu yangu, tambua kuwa Juma ni rafiki yako sana, ni kama ndugu yako vile.
Ni kweli, ila mahusiano hayachagui.
Achana naye jamaa, maana Juma ni rafiki yako sana.
Ah, tuachane na hayo masuala bana. Tuzungumzie mambo mengine.
Okay.
Mahindi ya siku hizi yameharibika haya. Yaani ukivuna shambani haribika sana.